Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, na nilipo hapa ni katika eneo la Ilemi ambapo katika kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, hii leo mkoa wa Mbeya imeanza maadhimisho kuelekea hiyo miaka 60 ya uhuru ambayo itafanyika siku ya tarehe 9 Disemba. Na katika maadhimisho hayo hii leo wamekuja hapa katika kuunga mkono zile juhudi za wananchi katika ujenzi wa kituo cha afya cha Ilemi. Hiki ni kituo ambacho kinajengwa kwa gharama ambazo zinatolewa na halmashauri ya jiji la Mbeya zitokanazo na mapato ya ndani sambamba na kuunganisha nguvu za wananchi. Na moja ya mambo ambayo yamezungumzwa ni kwamba katika miaka 60 ya uhuru kinachotakiwa kufanyika sasa ni kuhakikisha wanaendelea kusogeza huduma zaidi za afya kwa wananchi. Mimi ni Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Sisi kwenye kuadhimisha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika tuliamua tuje tuanzie hapa Ilemi. Sio kwa bahati mbaya, watu wa Ilemi ni watu super kweli kweli na wanajituma, na ndio maana tukaamua tuje hapa. Kwa sherehe za uhuru tumeanzia kwenye milima ya Ilemi na tunaelekea kwingine. Ilemi oye! Kwa hiyo sherehe hizi za miaka 60 ya uhuru tunakuja kuungana na aliyekuwa rais wa nchi hii, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alisisitiza ujenzi kwa kushirikiana na wananchi, na ndio maana na sisi tumeamua kuungana na yeye kwa kumuenzi kwa vitendo, sio kwa maneno. Tumeamua kumuenzi kwa vitendo kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alijenga nchi kwa kushirikisha wananchi, na ndio maana leo hii hapa wananchi mpo na kazi inaendelea. Sasa kulingana na hizi jitihada ambazo mnaendelea kuzifanya, na sisi tunaamini leo hii wana Ilemi tunamkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo, kwa kujenga kituo cha afya cha Ilemi kwa kushirikiana na serikali. Kituo hiki kitagharimu milioni 524. Naomba kiishe kwa wakati. Tusiishi tukasema kwamba kesho kesho, mara sijui mvua nini. Hapa meneja wa TARURA tukitoka hapa tunamwambia fanya utaratibu tuhakikishe kwamba hii barabara inapitika. Tutamwambia meneja wa TARURA kama kuna dharura, kuna fedha za emergency. Haiwezekani tumejenga kituo cha afya, watu wanashindwa kufika kwenye kituo cha afya kisa barabara hamna.
Tumeonelea tufanye maadhimisho kwa kufanya shughuli mbalimbali, ikiwemo shughuli hii ambayo leo utaifanya pamoja na wananchi wa Ilemi hapa. Na leo hapa tutafanya tukio hili la shughuli ya kituo chetu cha afya ambacho kinajengwa kupitia mapato ya ndani ya halmashauri yetu. Na tunamshukuru sana meya wetu wa jiji, mkurugenzi pamoja na madiwani wote kwa kuridhia kutoa fedha kuja kuzileta hapa Ilemi. Tunaweza tukasema kwamba maendeleo ambayo tunayaona sasa ni juhudi za wananchi wenyewe.
Ilemi kwa milioni 500, lakini mpaka sasa tumeshatoa milioni 200 kwa ajili ya kazi ambayo imeanza hapa mbele yako.
Tunakushukuru sana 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 kwa kutia hamasa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki cha afya cha Ilemi. Wananchi wa Ilemi wameitikia, wanashukuru kazi za kujitolea wanazifanya kwenye kituo hiki. Tunaomba tu tuendelee, Mungu azidi kusaidia ili azma ya kukifanya kituo hiki kamilike kwa wakati itimie.
Jina naitwa Lilian Christmas, natokea mtaa wa Ilindi. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kupokea mradi huu wa hospitali huu, maana tulikuwa tunaenda mbali sana kutibiwa. Nawaambieni asante sana, Mungu awabariki kwa yote.